Katika matumizi ya WhatsApp kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni ishara mojawapo ya kuweza kuonyesha kwamba WhatsApp ambayo unaitumia ni ina faida au haina faida katika matumizi yako. Na nikumbushe kitu moja kwamba katika takwimu ambazo zilitolewa mwaka 2017 na mpaka 2019 zinaonyesha kwamba kwa sasa hivi kuna zaidi ya watu bilioni 1.5 ambao wanatumia mtandao wa WhatsApp. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba je, matumizi yako ya mtandao wa WhatsApp ni matumizi ambayo yanakujenga au yanakuongezea kitu fulani au ni matumizi ambayo yanakupotosha au ni upotoshaji kila siku katika matumizi yako mtandao huu wa WhatsApp? Na imani hata ambao unasikiliza katika siku ya leo ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia WhatsApp kila siku inawezekana, lakini vile vile inawezekana kuna aina yako ya utumiaji wa WhatsApp ambayo bado haujaelewa kwamba ni ya upotoshaji au la. Na ndio maana katika siku ya leo nataka niweze kuelewesha viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba matumizi yako mtandao wa WhatsApp ni ya upotoshaji kiasi kwamba haunufaiki na mtandao kwa jinsi unavyotumia. Lakini vile vile ningependa kukumbusha kwa wewe mwingine ambaye inawezekana hii ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kunitazama au kunisikiliza katika YouTube channel yetu kwamba kuna kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa WhatsApp yenye faida. Ni kitabu ambacho ni kizuri sana kuweza kukisoma na kinaweza kukupa mwongozo au maelezo bora zaidi ya kujua namna kuweza kutumia WhatsApp yako haswa kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali. Kwa kama utakuwa unakihitaji, naomba uweze kuacha comment na mimi niweze kukusaidia au niweze kukupa maelekezo ya namna kuweza kukipata. Lakini vile vile kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana na sisi, usisahau kuweza kubonyeza button ya kuweza kusubscribe, uweze kuwa ni mmoja kati ya waumini ambao watakuwa wananufaika na mafunzo haya ambayo kila siku tunaweka katika mtandao wetu wa YouTube. Tunaenda moja kwa moja kuweza kutazama viashiria gani ambavyo vinaonyesha kwamba WhatsApp yako ni upotoshaji na wala sio kujenga katika maisha yako. Tukianza na kiashiria cha kwanza ni kwamba pindi WhatsApp yako kila siku unapojiona kwamba hauna jipya ambalo unajifunza, moja kwa moja ni kiashiria mojawapo ambacho kinaonyesha kwamba WhatsApp yako ni upotoshaji, kwamba kama katika WhatsApp yako kila siku hakuna kitu kipi ambacho unajifunza au hakuna kitu ambacho unaweza kusema kwamba leo nimejifunza kitu fulani kupitia WhatsApp yangu. Na inawezekana kwamba labda wewe unaiangalia WhatsApp kama tu ni sehemu ya kuweza kuwasiliana na vitu vingine, basi jua WhatsApp yako ni ya upotoshaji. Tumia WhatsApp yako kwa ajili ya kuweza kunufaika kwa namna fulani haswa kila siku katika matumizi yako. Hakikisha kwamba WhatsApp ambayo unaitumia basi inakunufaisha kitu fulani au inakujenga kwa namna fulani katika maisha yako. Lakini pindi unapoona kabisa kwamba WhatsApp yako kila siku unavyoitumia hakuna kitu chochote kile ambacho umejifunza ndani yake au hakuna kitu chochote kile ambacho umeweza kuongeza katika maisha yako, jua kwamba uko katika nafasi ya WhatsApp yako kuwa ni ya upotoshaji. Kiashiria cha pili vile vile ambacho inaweza kaonyesha kwamba WhatsApp yako ni upotoshaji ni pindi unapojiona kwamba katika WhatsApp yako upo katika magrupu mengi ambayo ni ya udaku au ni ya upotoshaji. Na imani kitu ambacho unaweza ukaangalia na ukatathmini kwa WhatsApp jinsi ulivyokuwa nayo. Sasa unapojiona kwamba katika magrupu mengi ulikuwa nayo ni magrupu ambayo hayakuongezei chochote, ni magrupu ambayo ni ya udaku, magrupu ambayo ni ya upotoshaji, jua kabisa kwamba hata vile vile WhatsApp yako ni upotoshaji. WhatsApp ambayo ni ya kukujenga, WhatsApp ambayo tunaweza kusema ni kama uwekezaji, ni WhatsApp ambayo unakuta ndani yako hata magrupu ambayo umejiunga ni magrupu ambayo ni ya kujifunza, magrupu ambayo ni ya kuweza kufungua kwa aina fulani katika maisha yako. Tunasema kwamba ni magrupu ambayo yanakupa taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu taarifa sahihi tunasema kwamba ni kama oxygen ya maendeleo katika maisha yako. Kwa hiyo unapo katika magrupu mengi ambayo ni ya udaku au upotoshaji, na ninaposema katika upotoshaji ina maana kuna magrupu mengi ambayo mnaelewa, magrupu ambayo yanatuma maadili ambayo kinyume na maadili, magrupu ambayo yanatoa taarifa ambazo sio sahihi na vitu vingine vingi ambavyo nadhani vitu vingine ambavyo utakuwa unavijua mwenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya kiashiria ambacho kitakuwa kinaonyesha kwamba wewe WhatsApp ulikuwa nayo ni WhatsApp ya upotoshaji. Kiashiria cha tatu na cha mwisho ni kwamba unajikuta kwamba katika WhatsApp yako huna watu ambao majadiliano yenu ukiangalia mwisho wa siku ni ya kuongeza kitu fulani katika maisha yenu. Yaani unapojikuta katika WhatsApp yako kwamba watu ambao unakuta majadiliano unayo na wao, unakuta ni majadiliano ambayo sio majadiliano ya kuweza kujenga, sio majadiliano ambayo sio ya msingi. Hiyo ni kiashiria mojawapo cha kuonyesha kwamba WhatsApp yako sio ya faida. Yaani kama unajikuta kwamba watu ambao unakuta unawasiliana nao kila muda, watu ambao unachata nao kila muda, ni watu ambao unakuta kwamba majadiliano yenu sio ya kuwajenga. Unapokuta labda majadiliano yenu ni majadiliano ambayo hayana msingi wote, basi WhatsApp yako sio WhatsApp ya faida. Inakuwa ni WhatsApp ambayo haina faida yote na WhatsApp ya upotoshaji, kwa sababu unakuta kwamba haikuongezeki chochote. Kwa hiyo ninachotaka uweze ukirudia hapa ili uweze kunielewa vizuri ni kwamba nataka niweze kuonesha sasa unawezaje kuweza kutengeneza WhatsApp yako kuwa ya faida.
Nimekuambia kwamba moja kati ya kiashiria ambacho kinaweza kuonyesha kwamba WhatsApp yako ni upotoshaji ni kwamba kila siku huna jipya unalojifunza katika WhatsApp yako. Sasa ili WhatsApp yako iweze kuwa na faida, ni lazima uhakikishe kwamba kila siku kuna jambo jipya ambalo unajifunza katika WhatsApp yako. Lazima uweze kujitune katika matumizi yako ya WhatsApp kwamba kuwe na kitu kipya ambacho unajifunza. Kwa mapindi unapoenda kulala, pindi unaposema kwamba natoka katika WhatsApp lazima data naenda kulala, hebu jiulize kwamba WhatsApp leo imeniongezea nini katika maisha yangu? Au WhatsApp leo imenipa kitu gani kipya katika maisha yangu? Kama hakuna kitu kipya ambacho unaweza ukipata katika WhatsApp yako, inabidi uweze kujiuliza ni kitu gani ambacho unakikosea katika matumizi yako ya WhatsApp. Inawezekana ni magrupu ambayo unaweza kujiunga, inawezekana ni namna unavyojiplace katika mawasiliano, majadiliano ambayo unayo katika magrupu yako ya WhatsApp jinsi inavyokuwa. Na mwisho wa siku unakuta kwamba hakuna kipi ambacho unajifunza. Lakini vile vile inabidi uweze kuangalia kuweza kuweka namna ya kuweza kusaidia kwamba WhatsApp yako ina vitu ambavyo vya kujifunza, ambaye inawezekana ni kujiunga kwenye magrupu ambayo ni ya msingi, kuchat na watu ambao wana majadiliano ambayo ni positive, wanaweza kuongeza kitu fulani katika maisha yako vile vile. Namba mbili, nimesema kwamba kiashiria kingine ambacho kinaweza kuonyesha kwamba WhatsApp yako ni upotoshaji ni kwamba upo katika magrupu mengi ambayo ni ya udaku na upotoshaji. Yaani nasema kwamba ni magrupu ambayo yanakuwa na taarifa ambayo sio sahihi, magrupu ambayo yanakuwa na maadili ambayo sio sahihi vile vile. Sasa ili uweze kuepuka na grupu na WhatsApp yako kwa WhatsApp ya upotoshaji, ina maana ni lazima uweze kuondoa vile vyote ambavyo ni vya udaku na vitu ambavyo ni vya upotoshaji katika simu yako. Na ujaribu kuweza kuangalia magrupu ambayo yatakuwa ni ya kukujenga, magrupu ambayo yatakupa taarifa sahihi haswa katika maisha yako. Na matatu, nikwambia kwamba kiashiria kingine ambacho kinakuonyesha kwamba WhatsApp uliokuwa nayo na upotoshaji ni kwamba huna watu ambao majadiliano yenu ukiangalia mwisho wa siku ni ya kuongeza kitu fulani katika maisha yenu. Sasa ili WhatsApp yako iweze kuwa ya faida, ni lazima uhakikishe kwamba watu ambao unachat nao ni watu ambao ni wa sababu, watu ambao wanaongeza kitu fulani katika maisha yako, wasio ni watu ambao unakuta mnapoteza muda katika matumizi yenu ya WhatsApp. Hivyo inamaanisha kwamba ni lazima uweze kuwa na jicho la tatu kuweza kuspot marafiki ambao ni sahihi, na mwisho wa siku uweze kuanzisha conversation ambayo itazaa kitu fulani cha kujifunza hasa katika maisha yako. Na kwa upande mwingine, ina maana lazima wale ambao unakuta ni watu ambao unapoteza muda kuweza kujadiliana nao, inabidi uweze kuangalia namna ya kuweza kuweka pembeni na uvute watu ambao ni sahihi, na mnaweza mkaongezeana vitu fulani katika maisha yenu ya kila siku. Kwa hiyo imani kwa vitu ambavyo tutakuwa tumejifunza katika siku ya leo, na imani na ambayo nimefikia hapa mwishoni, kuna jambo ambalo utakuwa umeanza kulielewa katika matumizi yako ya WhatsApp. Na inawezekana pia umeshajua kabisa kwamba matumizi yako ya WhatsApp je, ni ya upotoshaji au ni ya ujengaji. Na kama ni upotoshaji, anza kuchukua hatua katika WhatsApp jinsi unavyoitumia. Lakini ningependa kusisitiza pia, kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kitabu kipo ambacho kinaweza kukupa mwongozo mzuri zaidi kujua namna ya kuweza kutumia WhatsApp yako kibiashara na kijasiriamali, na mwisho wa siku uweze kunufaika nayo tofauti na jinsi unavyotumia kwa sasa hivi. Acha comment yako niambie umejifunza ni katika siku ya leo, lakini vile vile usisahau kuweza kushare na wengine ambao ni mnatumia wote kwa pamoja WhatsApp, na mwisho wa siku unajikuta kwamba WhatsApp jinsi mnavyoitumia inawapotosha na sio wajenga. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika somo la leo, na naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.